Nani hafungi? Nyote mafunga. Leo ya ngapi leo? Ya nne. Nani kafunga zote? Nyote mmefunga zote? Mashaallah. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana eh?
Tunataka njia huko inshallah.
Muendelee kusoma madrasa na kuja msikitini eh?
Vifaa yetu itakuwa ni baada ya kufuturu salatu maghrib inshallah.
Sawa?
Karibuni sana.
Msilale sana alfajiri, mwambie baba akitoka akuchukue, wasikia? Alafu shule msome na madrasa msome vizuri eh? Sawa? Muhifadhi Qur'ani vizuri, alafu mtapata zawadi huko mbele inshallah biidhnillah. Sawa? Tunakubaliana hivi? Kwani nani anapenda siku moja awe makamu wa pili? Nani anapenda siku moja awe rais? Awe kama Dr. Mwinyi vile? Nani anapenda? Haya basi vizuri. Sasa tumuombe dua Dr. Mwinyi, wasikia? Ili nchi mambo yaende vizuri na nyinyi msome vizuri, alafu baadaye ndio mje mshike hizo nafasi, sawa? Haya, asante sana, nashukuru sana. Nimefurahi sana kuwaona eh? Mungu awabariki sana. Haya, ngoja nipige nao picha. Sasa hapa mtapata picha vizuri.
Madhumuni ya msikiti hapa ndio pahala ambapo shida zile za kijamii zinataka zizungumzwe. Na tukiangalia nyuma kwenye historia huko, na mashehe wetu wanajua hapa, hata hizi sala za Ijumaa, hutuba ya sala ya Ijumaa ilikuwa inazungumzwa jambo mahasusi ambalo liko kwenye jamii kwa wakati huo. Haikuwa wakikaa wanasema tu mashehe wanahutubu tu kila jambo, hapana. Walikuwa wanasimama kwenye nyumba wanahutubu lile jambo ambalo lipo katika jamii kwa wakati ule. Na ndio maana akisimama pale anaanza ile kuihusia nafsi yake pamoja na kutuhusia sisi ambao tunamsikiliza kumcha Mwenyezi Mungu. Sasa watukufu wa Islam, hapa ndio pahala pa kukutana Waislamu kuzungumza mambo yetu ya kijamii. Kama tuna changamoto zozote za kijamii, tukutane hapa msikitini. Sasa nimelisema hili ili tuone namna gani tunaweza kuutumia msikiti vizuri. Lakini hapa msikitini tunakuja kwa ajili ya kusali. Na Mwenyezi Mungu anasema atapokea ibada, na ibada njema kwake inayopokewa ni ile ibada inayofanywa kujulikana, inayofanywa vizuri. Ili tuweze kusali vizuri lazima tusome. Na ndio maana nimefurahi, nimeona hapa msikiti pia utaendesha darsa. Darsa hizi zina changamoto, na wengi wetu siku hizi mashughuli ya kidunia amekuwa amesema bwana, niko busy mimi, yani huna muda wa kufanya jambo lolote, muda wote uko kwenye ghururi tu hizi za kidunia. Kwa hiyo ili tuweze kufanya vizuri kwenye huu msikiti lazima tuwe na elimu. Mashehe hawa ambao wako leo wanataka wasaidizi, na wasaidizi ni wale vijana wetu wadogo ambao wako kule. Na mimi nimefurahi leo nimekuta, mimi nikienda msikitini jambo la kwanza naangalia watoto. Ukiona msikitini hakuna watoto, hapo kuna shida. Maana haiwezekani sisi katika hali ya kawaida kwamba sote hatuna watoto wadogo. Haiwezekani. Lazima wapo. Watoto wa kike hawatakuja hapa msikitini. Pengine msikiti hauna eneo la kusali wanawake, lakini watoto wa kiume huna namna. Mzee na mtoto wako wa miaka 7, 8, 9, 10 umwache nyumbani, sema wewe subiri hapa, mimi naenda kusali. Hatozoea. Na ndio maana wengine nimekuwa nikiwaambia misikitini, mnakuta vijana wanakuja, pengine mnasali kidogo, wanafanya fanya, ndio utoto. Na sisi tulipita kote huko. Msiwafukuze, waelekezeni. Hawa baadaye ndio watakuwa maimamu na hawa baadaye ndio watakuwa mahatibu wazuri sana katika jamii yetu ya Kiislamu. Kwa hiyo ili tuweze kufanya ibada vizuri lazima tusome, na hili halina mjadala. Na sasa tumekuwa tukipata changamoto, na si changamoto, ndio ukweli. Watu wengine wanasema mimi sitaki kujenga msikiti. Inawezekana mtu ana uwezo akasema mimi sitaki kujenga msikiti, mimi nataka kujenga madrasa ili niwatayarishe hao watakao kwenda msikitini waende wakafanye ibada zao vizuri. Sasa hili jambo la kuwafundisha watoto ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu wa masjidi yetu hii, masjidi nimeambiwa inaitwa jina lake ni Musa bin Amir. Tutimize wajibu wetu katika haya.
Na kufanya haya ni sehemu.